Sema asante, nasema asante wewe Mungu wangu.
Asante, asante ewe Mungu wangu.
Alafu kuna ile basi ya wewe ni ama hujui hiyo? Wa? Nimechoma hapo.
Hiyo si yangu.
Pesa nimechoma hapo. Hapo nimeban. Nimejitia msanii wa kanisa kidogo kidogo. Nikakumbuka nafaa nichukue tumbler.
Relax.
Yeah.
Sana, karibu sana. Limmy 254, welcome to
Thank you so much. I appreciate.
Yeah.
BombaLaSanaa.
Yeah.
Wajulishe watu kwa mtu ambaye ana watch for the first time na ajui Limmie254 ni nani.
Yes, I'm LIMMIE254. That's my social name.
Yeah. Yeah.
My official name naitwa Lydia Ontomwa, but my social media name it's LIMMIE254.
Lydia. Yeah.
Hiyo LIMMIE254 ukienda all social media utanipata, niko YouTube.
Iko na underscore? Iko na underscore?
LIMMIE254, just LIMMIE254.
Okay, yeah.
Yeah.
Kabisa. Now, hebu tuambie, manake mwisho wa siku tuna believe kwamba kila msanii huwa kuna wito. Unajua kuna kufanya muziki wa gospel, it's all about wito, kuitwa. It's a calling, right? Kama sijakosea Bansi, am I right?
Yes. Yeah, sure.
Yeah.
Yeah.
It's a calling. Nataka nisikie from you. Wengine wanafanya juu ya fame, wengine wanafanya juu ya nini. Hebu tuambie wewe kivyako ni wa style. Was it a calling ama ulifeel kwamba matatizo ya dunia yamekuwa mengi? It's all about me ni preach sasa niambie watu kitu.
Okay, personally sikufanya music juu ya fame ama nijulikana and or whatever.
Yeah. Yeah.
Okay, nilifanya music. It was just a call and I had that passion that I can sing gospel and si ati niliimba gospel ati, yeah, si kuimba gospel ati because of looking for fame and whatever.
Oh. Yeah. Shika mic vizuri kindly. Yeah. Okay.
I had that call from God that I can sing and praise and preach to people of God.
Yeah.
Yeah.
Tell us about your musical journey.
Kabisa.
Umeanza kuimba lini and what really inspired you to start singing?
Okay, my music journey nilianza kuimba not si kitambo.
Yeah.
Nimeanza kuimba on last year part 1 and my very first song nimetoa last year.
Yeah. Okay. That's your first song.
Yeah, my first song nimetoa last year.
Okay, so you have been in the game for like 1 year right now.
Yeah, but I've been in the game for long, but my very first song ndo nimetoa last year.
Yeah. Yeah.
So due to some challenges, yeah.
Yeah. Kabisa. Christina Shusho, Rose Muhando, Mercy Masika ni wasanii kike ambao wanafanya poa sana.
Yeah.
Gospel female artist in Kenya right now ambao wanafanya poa sana. We have in Tanzania tuko na Mwaipaja.
Yeah.
Ni Mwaipaja ama ni Mwaipaja? Ule alifanya remix na, I mean collab na Ringtone kabisa.
Rose Muhando?
Rose Muhando, yeah.
Rose Muhando from Tanzania.
Yeah.
Hebu niambie wewe kama wewe, kuna wasanii fulani ambao unawacheki sana wa kike ambao wanafanya poa East Africa wa gospel, nani asabu wataje?
In East Africa, widely, worldwide, Eunice Njeri anafanya kimziki vizuri sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
In TZ tuko na Christina Shusho and I like kumpata nifanye naye collab, nitasikia vizuri sana. Yeah.
All right. I hope anawatch. I hope amesikia.
Yeah.
Okay, siku zote msanii huwa anapitia challenges.
Yeah, sure.
Challenges gani ushaipitia ukasikia, ah, hapana, nimefika mwisho?
Personally and we ladies in general, aki challenges tunapitia ni mob in music.
Yeah. Yeah.
First challenge is financially. Unapata you have a content, you want to go to the studio, unapata you don't have enough money to go and record. And another challenge ni kwa fans.
Yeah.
Fan, unajua fan anakuja inbox anakuambia you sing good, I need to support you.
Yeah.
It's not all about support. Anakuja na ile intention nyingine, anakuambia I need you, then I'll support you. So it's another challenge. So unafikiria, yeah, niko na challenge ya pesa kwenda studio. So what can I do? Ni mkubali ama nifanye nini? You know, it's a challenge. So
Tunapambana lakini.
yeah, inabidi.
Okay.
Yeah.
Ndio maana Steve Suboy alisema kwamba inauma lakini inabidi uzoee, right?
Inabidi, inabidi.
Yeah.
Kweli. Now, basi kama sijakosea, Father's Day when? Father's Day is tomorrow.
Father's Day is tomorrow. Yes.
Yeah.
Before even you launch your brand new song ambao siku leo umekuja hapa kuilaunch, hebu tuambie your message kwa kesho ni Father's Day, right?
Yeah.
Hebu kuna any message kwa yeah.
And Father's Day does not only mean fathers. Waweza kuwa umelelewa na your mom only.
Yeah.
Your
Kabisa.
Yeah, maybe.
mom sits in for your mom and dad.
Yeah.
So your mom is also your father.
Yeah.
So regardless, yes.
Yeah, sure.
Kabisa. Okay, hebu tuambie your message kwa ile any message ambayo uko nayo?
Any message to tomorrow's
Yeah,
Yeah.
event or yeah.
exactly. Yeah.
Fathers.
To all fathers and all fathers who don't have, whom their wives walikufa, what I can tell you, you're doing a great work.
Yeah. Yeah.
Being without a father, it's a challenge, and it's a great congratulations to all fathers who are there out strong, maybe to keep their families.
Yeah.
It's not easier. Being a head of the family, it's not easier.
Yeah, true.
Yeah.
Kabisa. So mtazamaji ambaye anazidi kuwatch from different part of the country, make sure guys you just tell us una watch ukiwa wapi na ungependa siku ya leo. Uko na swali gani kwa Limmie254? In case una swali, make sure enda pale kwa TV47 Kenya on Facebook, make sure tuambie swali lako, weka swali, tutamuuliza siku ya leo. Let me just say hi ama kwa shout out kwa wasee kadhaa ambao wana watch. Kuna Masi Gatehi, hi Saseni. So you want us to say hi? Basi amesema hi Saseni.
Hi.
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 Sasa.
And then kuna Crasha KE, loving the show, straight out of Vegas, that is Nakuru kama sijakosea.
Straight outta.
Out straight out.
Outta. Straight out of Vegas.
Okay, out of Vegas. It's all right. You know, it's all right, Vegas. Now, kuna jamaa anajiita Robi Roabe.
Hey.
Oh, Robi Robi.
Oh, Robbie Ruabe.
Robi Robi. Lakini ile Robi Robi. I'm Robinson Chumo watching you live from Mount Kenya University. Na Salimu Collins Kangeu na mbogi yake Moi University Eldoret. Thank you so much. Na wa mwisho Ojwang wa Diani. Huyu ni Mjaluo ameenda Diani.
Lazima mtajua.
Yeah. Hizo okay, hizo songs za Bahati ni sawa, haina shida. Chenye umesema kwa Bahati siwezi soma hapa, but ni sawa.
Maoni yake hayo.
Ni maoni yake hayo, tunamwambia aeke, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hebu tuangazie hiyo brand new song. Inaitwaje na ulitoa under which, I mean, studio, yani alikuwa producer, director, hebu tuambie
Yeah.
Yeah.
tukamalizia.
Okay, my new song, Nasema Asante.
Yeah.
Nilitoa kwa producer anaitwa Dr. B.
Dr. B.
Anapatikana Kisii.
Okay.
Big up man, unajua umenitoa mbali in music. Thank you so much. To my video producer, Vinmark, One Star Studio. Thank you so much for the encouragement you've been giving me. Yeah, that's my production.
All right.
It's under Kisii.
Yeah.
Yeah.
Hey.
Bansi kuna swali uliza, usiogope hiyo swali. No, nimeiona, naiona swali iko hapa kwa uso. You want to ask that question, ask.
Sio swali, lakini like
Akuwe free ulize.
Yeah.
the moment I hear Kisii, the first thing that comes to my mind.
Embarambamba. Embarambamba.
Ndio huyo sasa.
No.
Sijui kama mna share music producer.
Yeah. Yeah.
No, we don't share.
Hebu shika mic vizuri, yeah.
Okay, we don't share music production and whatever na Embarambamba.
Yeah. Yeah.
Yeah, no.
Unasikia venye anaipronounce vizuri. Sisi wenyewe tuna struggle kusema hiyo jina.
Say it again. Embara?
Embarambamba.
Ay. No, basi nyamaza nyamaze, aseme peke yake Embarambamba. Weka mic chini, mic chini. Haya, weka mkono hivi, weka mic chini. Haya, tuambie Embarambamba.
Okay, Embarambamba.
We?
Wa!
Embarambamba.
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 Hey, iko na accent.
Anaitamka vizuri mpaka nasikia wa.
Gani?
Okay.
Difference ni gani?
Penye unaitamka, yani
Uko tu sawa.
Okay.
kama umetulia, ni kama ni kazini yako kitu kama hiyo. Okay, nimechoma.
Ni Mkisii mwenzangu bana.
Oh,
Not cousin.
All right. Tony, right about
yeah.
Yeah.
now, tuache Festa afanye ile kitu so that she can launch her brand new song hapa ndani ya Bomba la Sanaa.
Yeah. Kabisa ile kitu.
Yeah.
Yeah.
I'm sure people are eagerly waiting kusikia good
Yeah.
Sure.
vibes.
Kabisa.
Yeah.
Okay, swali la mwisho, mitandao ya kijamii, mafans wako ambao sasa wana watch Bomba la Sanaa wangependa kukufuata social media, Instagram, Twitter, Facebook, wanakupataje?
Uh-huh. Okay, in all my social media platforms, Instagram naitwa Limmie254, Twitter Limmie254, Facebook Limmy Limmy, YouTube it's Limmie254.
Yeah. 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 Yeah.
So ukienda YouTube ni search Limmie254, LIMMIE 254, usubscribe, utakuwa umenipea big support.
Kabisa. Yeah. Kabisa. Thank you so much for coming na Mungu akubariki na akuongoze katika safari yako.
Yeah. Yeah, thank you. Thank you. Yeah.
Kabisa. Basi, I always believe msee mwenye ana watch sahi akimpatia support afike pale kwa YouTube aweze kusubscribe. Mimi nimpatie support, umpatie support, DJ Festa mpatie support, one day atakuwa mbali, right?
Yeah.
Sure.
Definitely.
Kabisa.
Yeah.
So ladies and gentlemen, that time we are about to launch that song. Yeah.
Utameza ulimi.
Oh my God, it's about that time.
Lakini sawa.
DJ.